Wale ambao wameingia kwa ibada hizo, ninaamini umepata kitu. Is for your own good. Thursday tukasema the right, I mean Friday tukasema the right hand touch of God in the book of Revelation. Mkono wa Bwana ukikugusa, your life will never be the same. Akiguza biashara zako, aguze watoto wako. Simunikubalie niombe baadaye nikimaliza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae huyu mchungaji wa aina gani. Nina tabia hiyo. Biblia ilisema kila mtu aje vile aliitwa akiwa. Kuna watu hupenda kuomba after every few minutes. Mimi si wa tabia hiyo. Sema amen. Kutoka kitambo, sio wiki hii. Nina tabia ya kuacha madhabahu nikaenda huko. Mkiniona na hiyo mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. I'm doing it for the honor and glory of God. The right hand of God ikigusa maisha yanabadilika. Jana wale mlikuwa hapo usiku, think of Hezekiah. Mzee alikuwa na maisha magumu ya kufanya kazi ya Mungu kulingana na vile ulimwengu ulikuwa wakati huo. Akamwambia Mungu wakati aliambiwa utakufa, wacha Bwana nikukumbushe yale mambo nilifanya. Kanisa we were here. Nikakwambia alikumbusha Mungu mambo manne. Jambo la kwanza, kanisa lililokuwa limefungwa na baba yake Ahaz, akasema nilifungua. Mungu nikumbuke. I opened the temple. I cleansed the temple. And mambo haya manne alipomkumbusha Mungu akaambiwa, nimekuongeza miaka ngapi? 15 years. I have healed you. Number 2. Number 3, watu wako hawatakuwa mateka tena, nitawaondoa kwa utumwa. Na number 4, nitawapatia security. Mahali nitawaweka hakuna mtu atawagusa. Hallelujah. Today I'm crowning that very fast in the book of let's meet there very fast kanisa. Ninaamini itakuwa ni baraka. Let's meet there in the book of First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17, 32 to 37. 32 to 37. I have only 20 minutes. Enough. First Samuel 17. First Samuel chapter number 17. I read 32, verse 32. And David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with this Philistine." And Saul said to David, "Thou art not able to go against this Philistine to fight with him, for thou art but a youth, and he a man of war from his youth." Verse 34. And David said to Saul, "Thy servant kept his father's sheep." You can underline that. Thy servant kept his father's sheep. And there came a lion and a bear as well, and a lion. Hao wanyama wawili, a lion and a bear. And this, no. And there came a lion and a bear and took a lamb out of the flock. Lamb out of the flock. Verse 35. And I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard, smote him, slew him. Thy servant slew both the lion and the bear, and this uncircumcised Philistine shall be as one of them, seeing he has defiled the armies of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of time, background ya hiyo maneno ni kali sana. I will not go back there. Lakini Daudi anamwambia Sauli, jua mimi sasa nitatoka nipigane na huyu Goliath.
Amesumbua watu wa Mungu, sasa mimi nitapigana naye. Daudi alibeba mawe ngapi? Yes, watu wa Bible study, alibeba mawe ngapi? 5. Historia na vitabu zingine supplementary books za Biblia zinasema Goliath alikuwa na brothers wanne. Kwa hivyo ilikuwa Goliath and his four brothers. Daudi alikuwa na imani kwamba nibebe mawe tano, moja la Goliath, zile ingine ni za brothers zake wakikuja kumsaidia vita. Kila mmoja jiwe moja. Kila mmoja akapata moja. There is no trial and error. Daudi akamwambia Goliath, akamwambia Sauli kwamba mtumishi wako atapigana na Goliath, kwa sababu mimi nilikuwa ninachunga kondoo za baba yangu, nina ujuzi, nina uzoefu. Kwa hivyo anasema, David anasema the lion and the bear. Lion ni simba, si ndio? Biblia ya Kiswahili inasema bear ni dubu. Walikuwa wanakuja, soma Biblia yako vizuri. Wakija mahali kuna Daudi, mahali alikuwa anachunga, hawakuwa wanakuja kukula yeye, hawakuwa wanakuja kukula zile kondoo zimekomaa. Walikuwa simba akija na dubu, walikuwa wanataka kukula the young one of a sheep, the lamb. It is unfortunate. Kanisa, because of time, ingia kwa roho haraka pamoja na mimi. The young one of a sheep, kulingana na Biblia na vitabu zingine, this young one, aka katoto, is what you can show. Si umeajiriwa? Basi boss akija aliyekupatia kondoo 100 ndio ajue umefanya kazi, utamuonyesha nini? Aka katoto, si ndio? It is what you can show. It is the profit. It is the encouragement. Now the devil is a liar. Daudi anasema dubu na simba wakija hawataki kumkula yeye, wanataka wale the profit, wanataka wakule the encouragement, wanataka wakule what he can show. Haleluya! Nipungie mkono kama unanisikia. Wave at me. Kuna mtu mmoja kanisani leo hii anaweza kupata ufunuo huu na amwambie shetani, you will not eat my profit, you will not eat what I can show, you will not eat my encouragement. Ndio maana haujui kwa biashara yako what has been happening, because the devil has been eating what you can show, your profit. What the young one is what you can show. Mwambie shetani ashindwe, this is my profit, hautaikula. Umeolewa, umekaa kwa ndoa, watoto is what you can show. Umekaa kwa ndoa miaka ngapi? Na walienda wapi? Where are they? Umekaa kwa biashara miaka yoyote, what can you show? You have been with your husband for 20 years. I ask this question to all of you. For the 20 years, what can you show? Na ndio maana mchungaji, nikwambie na mimi nijiambie, hata shetani hana shida na sisi, na wale wazee wamekomaa kama hawa, kale kameokoka jana anataka akanyange na avunje. Haangalie yule ambaye amejitoa kufanya kazi, amnyamazishe. Daudi anasema, wakati niliona simba akitoka namna hiyo na ndugu, nilimkamata kidevu chake na nikamuua. Sema amen. Maana hatakula my profit tena, hatakula my encouragement tena. The devil is a liar. Like David, shika hii. If you want to serve God satisfactorily, kanisa la Kayole North, this is the message I'm giving you this morning. Like David, verse 34, verse 34. My Bible says, David said to Saul, thy servant kept father's sheep, and there came a lion and a bear, and took a lamb out of the flock.
Anasema hapo chini, niliikamata. You want to serve God very well. We want to serve God seriously. Beware of the devil and stand firm. Beware of the devil and stand firm. Mjue shetani na usimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara. The devil is a liar. Umwambie ulichukua profit yangu, utairudisha, hautaichukua tena, nimekujua. Umwambie kama wachezaji wa mpira, mpira ukikaribia golo wanasema nilikuonea chini, hautaingia. Sema amen. You are joy in the family. The lion is representing the devil. The bear the same. Kwa nini umwache shetani aibe what you can sow? Biashara yako ndogo, kile ungejivunia ni yako ka profit unapata. Shetani anakuja anakula. Daudi anasema sikumpatia nafasi shetani akule the young man of a sheep, kondoo wa baba yangu. Mzee mmoja na mke wake walikubaliana wachukue loan ndio wajitoe kwa shida, na wakaenda kwa Kenya Women wakachukua loan, sitaki kukuambia ni ya pesa ngapi, na wakaweka nyumba yao vizuri, wakanunua viti, furniture za nyumba, wakajenga ikawa sawa. Wakakubaliana watarudisha na hiyo miaka, sitasema ngapi. That is what wangejivunia kwa sababu Mungu aliwasaidia wakapata, lakini kuna agreement waliweka. Kama watu wengine hapa wananiangalia, ilibidi uchukue kitu ndio ujipange vile ulivyo. Shetani akajua nami hapo nitawakamatia hapo, hamtaweza kuilipa, nitawaaibisha na mtapata aibu hiyo. After 2 years wakashindwa kulipa pesa hizo, so wakapewa barua, hizi vitu zote ambazo mlinunua zinachukuliwa after 24 hours mkikosa kulipa kile wangelipa. Walishindwa. So mzee akaamka asubuhi akaenda kazini. The devil is alive. Watu wa auction wakaja nyumbani saa 4 wakampata mama peke yake, wakamwambia mama, tumekuja, do you have the money? Mother akasema sina. Mzee ako wapi? Hako kazini. Basi tumekupatia less than 15 minutes, you organize yourself, otherwise malori haya yatabeba kila kitu including matangi ya maji. Discouraging. Mama akafikiria, shetani akamuingia, akajua mimi sita withstand kuona kwamba vitu zinabebwa. Shetani akamuingia, akawaambia muende kidogo na mje after 15 minutes mlizonipa, mtanipata nimejipanga. Akakimbia kwa nearest petrol station akanunua mafuta ya 20 liter na akaja akaingia kwa ile nyumba akaweka mafuta na akawakisha akiwa hapo ndani. Walikuja wakapata amini, wakiwa hapo nje mahali walienda kidogo, waliona moshi inatoka. Kuja hapo, hata hiyo moto huwezi zima. Na angalia, mume wake akapigiwa simu, akaja akapata nyumba imechomeka, kila kitu, mama amechomekea hapo ndani. Na mtu mmoja wa auction akamuita mzee pale nje, akamuuliza, "Come on mzee, sasa mambo imeenda hivi, what have you learned? What have you learned from this?" Mzee wangu akasema, nimelearn 3 D's, D for dog, D for dog. D number one, life is difficult. Mama amechomeka. D number two, life has disappointments. Number three, D has, I mean, life has disillusion. Ndoto ambazo haziwezi toka. Niliota nikiwa mzee ana mali na vitu, lakini angalia vile shetani amefanya. Beware of the devil. Sema amen. Beware of the devil. Kama unataka kufanya haya mambo, wakati unatoa kwa sababu ya Mungu, wakati unatoa kwa sababu ya brethren, kwa sababu ya watu wengine uwasaidie, naye shetani anainuka akuvute chini. Sema ashindwe. Yes, it is not in vain ile kazi unafanyia Mungu. Na mimi niliwaambia watu wa kanisa langu la Kipawa, Hakuna mwingine aliwahi simama kwa madhabahu hayo. Na wale tumeanza kujenga kanisa tukakubaliana sisi hakuna harambee tutaifanya hata moja. We are building a church that inatuhitaji sisi tutoe not less than 20 million. And we are doing it. Na hakuna harambee tutaifanya. Hakuna. Washirika wapo wanatoa, na mimi ninajua wakati wameinuka wafanye kazi kama hizo, naye shetani atainuka. But like David, I am there. Hakuna hata mmoja ataibiwa. Huyo dubu na simba tutamkamata videvu zake na tumnyonge. Sema amen. Why should you let the devil pull you back? Kama umeamua kusimama imara kama Daudi, chunga kazi na kondoo za baba yako with total dedication. Bwana Yesu asifiwe. I believe you are there for you to serve the Lord. Beware of the devil. Asante engineer, umeiweka vizuri, hivyo ndivyo ninasema. Be aware of the devil. Hii kitu inaitwa shetani ni mbaya. Mchungaji mmoja wa kanisa ya Kipentekoste ya hapa, sitataja ni gani, akaambia kanisa tuweke ya worship chorus, na kila mtu atukane shetani ile matusi mbaya anajua. Hiyo kanisa haikuendelea bwana. Utajua watu watajua kutukana hapa. Wimbo praise and worship team, weka wimbo na kila mtu atukane shetani hata na lugha ya kwake ya mama yake. Wewe unafikiri hizi madirisha zilikuwa zinatoa nini? Huyu mtu amesumbua watu, huyu the devil. Be aware of him. Devil ni hii ama ni shi? Acha nikaribie hapa mniambie. Devil ni hii ama ni shi? Ni hii ama ni shi? Ama tumpatie zote mbili. Beware of hii kitu hii. This ni thing ama ni nini hii? Beware of the devil. Huyu mtu ama kitu hiki kitakufanya hata unaweza kuacha watoto wako, like that pastor ambaye sitakwambia jina lake na kanisa hilo. Unaweza kumtusi, unaweza kusema vile unataka, lakini dawa ya kwake ni kumjua na kumfungia nje ya maisha yako. Sema amen. Be aware of the devil. Mwangalie akikamata watoto wako, mwambie hautakamata tena, nimekuona. Ingia kwa maombi, fanyia Mungu kazi, ndio Mungu akupatie security na akutenge na kitu hiki kibaya cha kinaitwa shetani. Hallelujah. Beware of the devil. Stand firm. Simama imara. My second point, verse 35. 35, First Samuel chapter 17. And I went out after him. This is encouraging. And smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard, smote him and slew him. Ukiamua kufanya kazi ya Bwana vizuri, prepare your mind for action. Prepare your mind for action. Ukiamua kuitwa baba, mama, weka akili yako kudeal na hiyo kitu vizuri. Itwa mama na ujue kabisa you can bear that. You can protect dignity hiyo. Prepare your mind for action. Ukiitwa mchungaji kama mimi, prepare your mind for action. Ukiitwa mzee wa kanisa kama hawa, prepare your mind for action. Ukiitwa mwalimu wa primary, secondary school, ukiitwa daktari, uitwe nani, prepare your mind for action. Daudi anasema wakija simba na dubu, ninawakamata kidevu, ninawaua. That is the action part. Prepare your mind for action. Show yourself able. Show yourself able. Show yourself able. Daudi anasema amekamata simba na dubu. Wazee mlio hapa, msiache familia zenu Siharibiwe na shetani. Mkamateni akina mama, mkamateni shetani, you have the power. That is why you are here. Bwana Yesu asifiwe. Think about your spiritual life. Usimwache shetani ang'ang'ane na biashara yako. Mwambie asubuhi, mwambie jioni kwamba ameshindwa katika jina la Yesu. Prepare, show yourself able. Jionyeshe kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hakuna kitu shetani anaweza kunyang'anya kutoka kwangu. Tutang'ang'ana mpaka aachilie vitu za Bwana. Kama kanisa imewekwa kwa mikono yangu, I am there. Kama familia imewekwa kwa mikono yako, kama mzee, itetee. Kama mama, tetea watoto wako. Wewe umekubali, wewe ni mshirika wa kanisa hili, tetea imani yako. Hallelujah. Prepare your mind for action. Show yourself able. Na Mungu akikubariki na akuweka kwa hali hiyo, basi utamwambia asante. Mchungaji mmoja alipanga crusade na kanisa lake pale Huruma. Wakaenda kwa crusade saa 8, saa 9, saa 10 kijana alikuwa amevuta bangi akaja na akaanza kung'oa kama anataka kung'oa hizi waya za microphone. Na ukiona mchungaji yuko kwa crusade usimchezee, wanakuanga na mabao zao. Wamewekwa at strategic places, points. Ukiwaona Kasiki na crusade yake pale, kaa kando. Mabao wako hapo ni hao. Wamesimama huko kando, wakaona kijana na bangi zake anataka kung'oa waya za mashine. Huyu kijana alishikwa na wakampeleka kwa kikingi ya stima, wakamuinua kidogo like futi 5 na wakamfunga na waya, wakafunga akawa kabisa hapo, hajakanyanga chini, mikono imewekwa na amefungwa na waya kabisa. Mhubiri akahubiri saa 10, saa 11, saa 11:30, saa ya altar call ikafika. Nani kwa mkutano huu Huruma angependa kuokoka? Wakaenda wakamuuliza, unahitaji kuokoka? Jamaa akasema, nani hawezi okoka akiwa amefungwa vile mmenifunga? Jamaa mmenifunga. Hiyo that one should go without saying. Niokolewe hapa. Nani hawezi okoka akiwa amefungwa vile wewe umefungwa? Sio mimi nimekufunga. Si unajua shetani amekufunga wewe? You know very well. Tukiwa shule na wachungaji hao tulisoma pamoja wote tunajuana. Kuna mtu alisema hauwezi danganya shetani, huwezi jidanganya wewe na huwezi mdanganya Mungu. You know yourself very well. Umefungwa. Ninauliza kabla sijaomba sasa. Nani angependa kuokoka? Inua mkono tukufungue. Hiyo kufungwa imetosha. How will you act? How will you deal with the devil when you are tied that way? Your mouth is tied. Your hands are tied. Your body, your soul, the whole of you umefungwa. Na ndio ninauliza kabla hizo dakika 2 hazijaisha, nani angependa kufunguliwa? Ainue mkono na tutasimama tupewe a worship chorus. Serve God, you can make it. Jana usiku tulisema hivyo. With the little you have, you can serve God. With a little strength. Yesu kuna wakati alisema, the spirit is willing, but the body is weak. The spirit is willing. Unaweza kuwa kwa stage kama hiyo, unataka kufanyia Mungu kazi, lakini hauna vitu mingi. Lakini hata ukiwa kwa hali hiyo, unaweza katika jina la Yesu. Sema amen. Beware of the devil. Usimwache shetani aharibu what you can show. We are soon expected to stand before the Bema seat, the judgment seat of God. Na watu nikawauliza hapa kwa revival, hasio mnaangalia kwamba tukiwa mbinguni tuambiwe tupange laini na Ibrahimu awe ako mbele yako, ako mbele kidogo, na Mungu akimalizana na Ibrahimu aseme next.
You can do it. You can serve God. Hii kitu haikuwekwa hapa na kwa mafikira ya watu. They were in the spirit. Wakisema kanisa ya Kayole North, we can serve God with the little we have, ama ile nyingi tuko nayo. Mimi nilikuwa na harambee kanisani na mtu akaja akanipatia 250,000. Ananiambia, "Pastor, weka kwa kazi ya Bwana." The same same church, mtu akaja akatoa 100, 100 bob. In the same same church, mtoto wa Sunday school akatoa 50 bob. In the same same church, mwingine akatoa 50,000. Na Mungu anahitaji kila mtu afanye kazi yake kulingana na vile amebarikiwa. Sema amen. We all qualify. We qualify. Na Yesu akaona mwanamke ameweka kitu kwa kikapu cha sadaka, na akasema, huyu ambaye ameweka hii ndogo hii, huyu ndiye amebarikiwa. Mimi ningependa tuwe na spirit kama hiyo, and we will raise up and serve God with what we have. Bora you do it from deep in your heart, na Mungu atakubariki. Prepare your mind for action. Yes. Beware of the devil, stand firm. Na jambo ndio hilo, show yourself able. Mwambie Bwana, nitatetea kazi yako. Yes, nitatetea hali yangu ya kuwa mama na watoto ulionipa. Familia yangu nitaitetea. Nitatetea imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. You can serve God. Service ya Mungu ndio hiyo. And through that you will worship God. Utamwabudu Mungu. Mungu anaweza mambo yote, na hii ni masomo ambayo yanahitaji muda, lakini Mungu hawezi kujiabudu. Ndio maana ametubariki vile ametubariki tuweze kumwabudu. Sema amen. Show yourself able. What? Ask yourself this question. What will you show? Utaonyesha nini wakati utasimama mbele za Muumba wako? Kama ulimwachia shetani akakula your profit, your encouragement, your name them. The list is endless. Usiache shetani akule furaha yako, mwambie aiachilie katika jina la Yesu. Your peace of mind. Mambo ya stress wachana nayo. There is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Like David, you can serve God. Hata wakati simba na dubu wamesimama wakikurudisha nyuma, useme no. I have the power from above. With God I will make it. Beware of the devil, stand firm. Prepare your mind for action. Show yourself able. Let us all stand. Tusimameni.